Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Mara ya mwisho kwa Young Money label mate Drake na Nicki Minaj kushirikiana kwenye kazi ya pamoja ilikuwa ni kupitia single inaitwa No Frauds mwaka 2017. Baada ya hapo wawili hao wakawa in bad terms. Kipindi ambacho rapper Nicki Minaj anaachana na Meek Mill, baada ya muda mfupi tu Drizzy Drake na Meek Mill wakalimaliza bifu lao wakawa sawa. Kipindi ambacho rapper Cardi B alikuwa kwenye bifu zito na Nicki Minaj, hiki ndio kilikuwa kipindi ambacho rapper Drizzy Drake alikuwa na mahusiano mazuri na Cardi B mpaka kufikia hatua ya kumpa shavu kwenye moja ya concert ambayo alikuwa akiifanya pale Toronto. Hivi ndivyo imekuwa kwa muda, lakini kwa sasa Nicki Minaj na Drake wameonekana kumaliza tofauti zao na kuziweka pembeni. Hii ni baada ya Nicki Minaj kusikika kwenye remix single ya Soda Baby Whole Lotta Choppa, ambapo kuna line ambayo ka show love kwa Drake pamoja na mtoto wake Adonis na kusema kwamba anaamini siku moja yeye pamoja na Drake watawakutanisha watoto wao na kuwaacha waweze kucheza pamoja. Mara tu baada ya ngoma hii kutoka, Drizzy Drake akariposti na kuweza kumtagi Nicki Minaj, then akaandika kwamba ni kweli ipo siku mtoto wake yani Adonis pamoja na mtoto wa Nicki Minaj watacheza pamoja. Hiyo ilikuwa ni kupitia Insta story. The female rapper Cardi B amezidi kuyatetea mahusiano yake yeye pamoja na Offset. Hii imekuja baada ya baadhi ya mashabiki kudai kwamba Cardi B hayupo kwenye mahusiano huru na wengine wakidai kwamba Offset anamdanganya Cardi B kwa kumpatia baadhi ya zawadi kama ambavyo ameweza kufanya kwenye siku yake ya kuzaliwa, kumpatia gari aina ya Rolls Royce pamoja na bango lenye picha ya baby mama wake, lakini hii ni trick ya kuendelea kumshika na kumpeleka vile ambavyo anataka. Cardi B kupitia tweets tofauti akawajibu watu hawa kwa kukana kuwa hajarudi kwa Offset sababu ya pesa ama magari na vitu vya thamani, bali kilichomfanya kuendelea kuwa kwenye mahusiano na rapper kutokea Migos Offset ni mapenzi. Na hapa aliweza kutumia neno gumu kidogo, kisha akasema kwamba ikiwa atayachoka mapenzi ya Offset ataamua aidha kumwacha ama kuendelea kuwa naye na kuwa hajaathiriwa kivyovyote vile. Hili limeweza kuja baada ya siku kadhaa kutoka taarifa kwamba Cardi B alikuwa anahitaji taraka kutoka kwa Offset. Siku ya Jumanne ya Novemba 3 mwaka 2020 ndo siku ambayo nchini Marekani utafanyika uchaguzi mkuu, and the Bad Boy Entertainment boss Puff Daddy kupitia Twitter ameweza kutangaza kuzindua chama chake cha siasa kiitwacho Black Political Party kwa lengo la kuongeza wawakilishi wenye asili ya Wamarekani weusi serikalini ili kusimamia ajenda na kuwapigania Wamarekani weusi pale nchini Marekani. Puff Daddy amesema kuwa lengo kuu la chama hiki ni kumtoa Rais Donald Trump madarakani na kuhakikisha Joe Biden anashinda kwa kura nyingi, kwani amechoshwa na uongozi ambao umeonekana kutokuwapa kipaumbele wa Marekani weusi. Pia kuna moja ya interview ambayo alikufanyiwa na Charlamagne the God kutokea Breakfast Club on Power 105, na Puff Daddy pia akafunguka kwa kudai kwamba ikiwa Donald Trump atachaguliwa tena kuiongoza Marekani, basi huenda nchini Marekani ikatokea vita ya rangi. Oktoba 2 ya mwaka huu 2020, Rihanna aliweza kufanya show yake ya Fenty Savage Volume 2, show ambayo iliweza kusindikizwa na artists kama Travis Scott, Miguel, Big Sean, Roddy Ricch na wasanii wengine. Sasa Alhamisi ya wiki hii, mwanamitindo na mtoto wa legendary female rap goddess Lauryn Hill, Selah Marley ameweza kumshutumu Rihanna kwa kuiba idea ya show aliweza kuifanya mwaka 2019 a Primordial Press na kuitumia kwenye show yake ya Savage and Fenty. Selah Marley ameweza kufunguka hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa imemuuma sana kuwa nguvu, akili na pesa aliweza kuwekeza kwenye show yake msanii mkubwa kama Rihanna kuamua kuichukua idea yake na kuitumia kwenye show yake mwaka huu 2020. Pia ameweza kudai kwamba yeye bado ni msanii huru ambaye hana wawekezaji wala lebo ya kusimamia kazi zake ziweze kusonga chini ya usimamizi, na kuwa bado anajisimamia yeye mwenyewe, na kuna baadhi ya watu ambao wanampa push kwenye michongo yake yote ya mitindo pamoja na muziki. Baada ya hapo akauliza mashabiki zake kupitia picha mbili ambazo alikuwa ameziposti. Moja ni show ya Savage and Fenty ya Rihanna na picha ya pili ni show yake mwenyewe ya Primordial Press ya mwaka 2019. Akauliza mashabiki kuna utofauti gani? Asilimia kubwa ya mashabiki walionekana kumtetea Rihanna wakidai kwamba shows nyingi zimeshafanyika way back kabla hata wao hawajafanya. On Thursday, Oktoba 15, mama mzazi wa the late Triple Extension alitumia Instagram account ya mwanaye ambaye aliuawa kwa kupigwa na risasi mwaka 2018 kuipromote video ya wimbo uitwao Chasing Glass unaopatikana kwenye album ya Triple Extension iliweza kutoka baada ya yeye kufariki, Bad Vibes Forever.
Hii ni kazi aliyomshirikisha Ichabod Vines, na kipindi wako live alionekana Ichabod Vines akichana, yani akifanya performance mbele ya mashabiki, huku picha za Triple Extension zikionekana kwa nyuma. Hiki ni kitendo ambacho kilionekana kuwakera mashabiki na wengi wakidai kwamba mama wa Triple Extension anatumia jina la mwanaye ambaye tayari ameweza kufariki kuweza kujitengenezea pesa. Haikuishia hapo, pia kuna taarifa za mwanzo ambazo ziliweza kutoka kwamba waliokuwa wakimsimamia Triple Extension pia wamewahi kutumia akaunti hiyo kupromoti ngoma ya msanii mwingine. Mama mzazi wa Triple Extension, mashabiki wameweza kumponda na wengi wakimwandama, wengine wakidai kwamba it's better akafunguliwa mashtaka ama kufungwa kabisa kutokana kwamba yeye ndio chanzo cha yote haya, kwani kuna kipindi ambacho alikuwa akipromoti album ya Bad Vibes Forever, aliomba wasimamizi kwamba waweze kuitumia gari ambayo Triple Extension alipigiwa risasi mpaka kuuawa kufanyia promotion ya album hiyo, kitendo ambacho mashabiki pia wakukipenda. Hii ndio story ambayo ameweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medikzedek.